Namiliki kampuni inaitwa Chami Logistics. Na hiyo kampuni ilisababisha nipite mapito makubwa na magumu sana. Nilipigwa vita vikubwa sana na ndugu zangu, nilipigwa vita vikubwa sana na adui, na nilipitia changamoto nyingi sana. 2024 ilikuwa ndio mwisho wangu na ndio ilikuwa ni mwisho wangu wa kufunga ile kampuni inaitwa Chami Logistics, nikiwa nimekata tamaa kabisa. Pia nilikuwa ni mchungaji wa makanisa ya TAG na EAGT. Hata wachungaji wenzangu walinikimbia, nikiwapigia simu waje waniombee, wanasema una mapito magumu na mazito hatuyawezi, wananikimbia. Nikipiga simu nikiwaita waje waniombee, hawapokea hata simu zangu. Lakini ilipofika mwezi wa 7 2024 nilikata tamaa kabisa. Niliamua nijiue, niache familia. Niliamua kabisa nijiue, niondoke duniani, niache familia. Lakini wakati nataka nichukue hatua za kujiua, nilisikia sauti ikiniambia, nenda kwenye kanisa la nabii mmoja anaitwa Nabii Chua. Nilisoma kibao hapo nje. Sauti ikaniambia, nenda kwenye kanisa la Nabii Chua, ndipo utakutana na neno litakalo kuinua tena. Basi nilichukua hatua hizo, sikumwaga mke wangu wala yote pale nyumbani. Nilioga nikavaa nguo zangu vizuri, nikaondoka bila kuaga, lakini nikaja moja kwa moja mpaka kwenye ile kanisa. Nikamwambia Mungu, kama hilo kanisa ni la kwako, nikifika tu huyo nabii anione kwamba mimi ni nani, ni mtumishi au sio mtumishi. Nilipofika mahali hapa, wakati nabii anaanza kuongea, nabii wetu Focus Chua akaniinua akasema, nakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini nakuona umevaa vazi limekatika nyuma, wewe unatembea na roho ya aibu. Na nilikuwa na roho za aibu kweli. Nilitengenezewa kesi mbalimbali za kunifunga kwa sababu ya mji nilionao. Mji nilionao ulizulumiwa na ndugu yangu, akanitengenezea kesi mbalimbali anifunge ili achukue ule mji. Lakini nilipokanyaga mahali hapa, Nabii Focus Chua akaniombea. Mungu wa Nabii Focus Chua akasimama na mimi, akaniinua. Tangu 2024 hata sasa ni miaka 2 ambayo Mungu huyu wa madhabahu ya uponyaji kwa mataifa yote amenistawisha kila mahali. Mwaka jana mwezi wa 5 Mungu akanishindia kesi. Mungu akanishindia kesi na nikarudishiwa boma langu ambalo lilikuwa limedhulumiwa. Mwaka jana akanirudishia kupitia madhabahu ya HNC. Na hii miaka 2 Mungu wa madhabahu hii ameniinua na amenisaidia na nimemalizia nyumba yangu, nyumba ya kupangisha. Nimejenga nyumba ya kupangisha na imeisha kupitia madhabahu ya HNC. Na muda wote nitamuita nabii ili akaweza kuizindua kwa ajili ya wapangaji kuingia. Imeshakamilika. Na mimi nayeongea hapa ni mtu ambaye nimepitia mengi sana na mazito, lakini kupitia madhabahu hii sasa hivi ninavyoongea na wewe, hakuna jaribu lolote linaweza kusimama mbele yangu, maana nguvu ya madhabahu hii imeondoa majaribu yote. Mimi na familia yangu tumestawi. Haleluya pendwa. Kwa hiyo nakutia moyo na sikutii tu moyo, nakupa uhakika ndani ya madhabahu ya HNC kuna ukombozi wa kila mtu, kuna uzima wa kila mtu, kuna kuinuliwa tena. Mimi nilikataliwa na kila mtu kwa sababu ya mapito, lakini nilipoingia mahali hapa nimekumbatiwa na kila mtu. Walionikimbia wamenirejea, wale wachungaji walioniacha kila siku wanapiga hodi nyumbani kwangu, odi odi odi, wanaomba msaada kutoka kwangu. Haleluya pendwa. Kwa hiyo nakupa uhakika ndani ya madhabahu ya HNC yupo Mungu anayetenda, yupo Mungu anayejibu, yupo Mungu anayeinua. Mimi nilioisha kabisa, niliokufa kabisa, lakini nimefufuka kupitia madhabahu hii, na ile huduma yangu ya kutumishi imewaka moto, imepamba moto, maana nina moto wa kutosha. Nabii Focus Chua alinimiminia mafuta, na hayo mafuta ni ya ajabu. Na kukuambia hivi, jana tu nilikuwa na ibada Mlandizi. Pale Mlandizi nilikuwa na ibada yenye watu 300. Nilikuwa na watu 300 jana. Kwa hiyo wewe piga mahesabu watu 300. Nimestawije? Bwana pesa. Nilikuwa nimezima kabisa kwenye Injili, nilikuwa nimezima kabisa, lakini kupitia mafuta ya baba yangu Nabii Focus Chua, kupitia Mungu wa HNC, Mungu ameinua tena huduma yangu.
Miaka 2 niliyoabudu hapa sijajilaumu wala sijapoteza, bali nimefanikiwa kila mahali katika jina la Yesu. Namshukuru sana Mungu na pia namshukuru sana baba yangu Focus Chua. Haleluya pendo. Wengi waliongea sana mambo mengi juu ya baba yangu Focus Chua, nikasema ongeeni tu, lakini yule ndio baba yangu. Yaani ndio atanizika au mimi ndio nitamzika, kufa na kuzikana. Na nimestawi kila mahali kama unavyoniona mimi na familia yangu. Hata nikiita familia yangu hapo utaiona imestawi, imependeza, inang'aa kupitia madhabahu hii ya HMC. Nimeamini mimi nimestawishwa na wewe leo, amini leo unaenda kukutana na Mungu wa HMC, anaenda kukustawisha kila mahali. Amen. Basi karibu sana mchungaji, ili uweze kuendelea kumkaribisha baba katika madhabahu. Amen. Chapia Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda.
Haleluya, haleluya. Madhabahu ya HMC inajibu. Haleluya, inabariki. Haleluya. Na wewe usiondoke mahali hapa, pokea kwa jina la Yesu kubarikiwa. Mahali hapa pana Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Mahali hapa tunafunguliwa, mahali hapa tunapona. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ukikanyaga mahali hapa, historia ya maisha yako inabadilika. Haleluya. Unaona historia ya Chami imebadilika. Haleluya. Alipita mapito mengi, lakini baadamu kukanyaga mahali hapa, historia ya maisha yake imebadilika, amestawi. Na wewe pokea kustawi kwa jina la Yesu. Usiondoke mahali hapa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Mmejiandaaje jioni ya leo, mchana wa leo? Jawabu la ulimi latoka kwa Bwana, maandalio ya moyo yatoka kwa ya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la Bwana latoka, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Haleluya. Umejiandaaje kwenye ibada hii? Ukijiandaa utapokea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu wa mahali hapa anaponya, anafungua, anabadilisha historia ya maisha yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Asikwambie mtu hapo siende, ujue hataki maendeleo yako, hataki wewe utoboe. Haleluya. Waswahili wanasema hutatoboa. Mahali hapa unatoboa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Magonjwa yanaondoka mahali hapa, kansa inakimbia, HIV inakimbia. Haleluya. Umaskini unaondoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Majira haya sasa, naomba tusimame ili tumkaribishe baba yetu. Haleluya. Simama pale ulipo, piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana tunapoenda kumkaribisha baba yetu. Haleluya. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Karibu baba. Piga makofi na vigelegele tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Amen. Simama pale ulipo, sema Bwana Yesu, siku ya leo unisaidie.
Jesus, today, help me.
Mkono wa nguvu zako uwe juu yangu, nijibiwe, nipokee haja ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo.
Your hand of power to be upon me. I should be answered. I shall receive the desire of my heart. By the name of living Jesus.
Kila madhabahu za giza
Every altar of darkness
zisifanikiwe juu yangu leo.
should not be upon my life.
Ni tumaini langu kila mtu apokee majibu yake,
It is my hope everybody should have a desired answers to reach to God by the name of living Jesus.
kila mtu akutane na Mungu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana.
Tell your neighbor, welcome to the house of the Lord.
Na nataka watu ambao wamedhamiria kabisa,
I want people who are intentionally,
ambao wako tayari kupokea leo.
who are ready to receive the answers.
Ukiona hauko tayari kupokea,
If you see that you are not ready,
ili eneo la mbele halikuhusu,
at the front area, it's not your side.
inatakiwa urudi kule nyuma, kwa sababu Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa.
You just go at the back side. Because the Bible says, at the heart which is charming is blood.
Sasa Biblia inasema ni heri chagua moja, kuwa moto au kuwa vuguvugu.
Just choose one, to be positive or negative.
Kwa hiyo ukikaa hapa mbele alafu wewe ni vuguvugu,
But when you sit at the front and you're negative, you will also adapt to me.
utaniambukiza uvuguvugu. Kwa hiyo inabidi ukae hapa na hapo mbele ulipokaa utambue umekaa mahali patakatifu,
Just sit where you are and you realize it's a whole place.
ili kanisa lote ni takatifu.
The whole church is a whole place.
Mahali ulipokaa changamka kwa Bwana
Just be charming in front of God.
na uwe makini, uandike somo hili
And be careful. And write down to your diary in order for you to be successful.
ili uweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
By the name of living Jesus.
Amen.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, nataka tukae,
Without wasting time,
nataka tukae.
let us sit on the chairs.
Wakati umekaa,
At the time you're seated,
nataka mbingu zifunguke.
I want the heavens to be open.
Veronica, hebu njoo.
Veronica, please come forward.
Nataka mbingu zifunguke majira haya,
I want heaven to be open this time
kabla sijaingia kwenye lile kusudi.
before I enter to the invitation.
Kuna wimbo ulikuwa mnaimba jana, kwenye ule wimbo ulikuwa unaimba jana, nyimbo kati ya nyimbo ulikuwa unaimba jana, hebu imba mmoja wapo.
Just sing one among the songs you sung yesterday.
Nyimbo mlizokuwa mnajifunza jana, kuna wimbo mmoja,
There is one song from yesterday's choir.
kuna wimbo mmoja ulinibariki sana jana.
There is one song which blessed me yesterday.
Hebu simama pale ulipo jana.
Stand where you are in front of the Lord.
Nilitaka niendelee na somo, nifundishe somo, lakini nikaona Bwana akaniambia hapana,
I rejected to proceed.
imbeni kwanza, kwa sababu nataka nijidhihirishe.
Just sing for me first, because I want to reveal myself to people.